Naam, karibu tena mtazamaji, tukiendelea na mazungumzo ambayo tulikuwa tumeyaanza mapema hapo baadaye, na tukiendelea kuzungumzia yanayotarajiwa na yanayoendelea kufuatia kesi ambayo inaendelea mahakamani ya kupinga kuondolewa afisini kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa nipate maoni ya wakili. Kumekuwa na hoja ambayo iliibuka mahakamani jana iliyozua hofu kwa wale Wakenya ambao pia labda hawafuatilii masuala ya sheria, hawajui masuala ya sheria kama mnavyojua nyinyi. Amri ambayo ilikuwa imetolewa na mahakama ya Kerugoya na vile vile ile mahakama nyingineyo katika kusimamisha kuapishwa kwa aliyeteuliwa kama naibu rais Kithure Kindiki imekamilika. Zilikuwa amri mbili au ilikuwa moja? Na iwapo kuna tofauti yote katika yale ambayo yangetarajiwa mahakamani kufuatia hayo, labda uwasaidie Wakenya kuyaelewa.
Asante sana. Cha kweli ni kwamba kulikuwa na amri mbili, na ya kwanza ile iliyotokea kwanza ilikuwa ile ya Jaji Mwita ambayo ilisitisha tu kuapishwa kwa Kithure Kindiki hadi tarehe 24. Maana alisema kwamba tumesimamisha haya mambo yote hadi hapo jana ambapo all the parties watakuwa pale mahakamani, kisha labda mwelekeo mpya upeanwe. Mwelekeo mpya inaweza kuwa kwamba ile amri ikuwe extended ama isongezwe mbele, na kama sio hivyo basi tamatishwe pale mahakamani. Kwa hivyo na ile ambayo amri ambayo ilikuwa imepeanwa na Justice Richard Mwongo nayo ilisema kwamba ile amri itakaa hadi yale maombi yamesikizwa na ile application imeamuliwa. Kwa hivyo unapata kwamba bado hiyo application ama maombi hayajasikizwa hadi mwisho. Kwa hivyo unapata kwamba hiyo amri bado ipo. Na kwa ajili upande wa seneti walikuwa wamefile application nyingine yao sasa ya kusema kwamba zile orders ama ile amri ambayo ilikuwa imepeanwa na Justice Mwongo, basi hiyo sasa iondolewe, iwekwe kando, hivi kwamba uapishaji wa the new deputy president uendelee. Maana kwa nini wanaomba iwekwe kando? Wanaomba iwekwe kando ama iondolewe kwa ajili iko, it is in place. Lakini ile ambayo ilikuwa imepeanwa na Justice Mwongo na Justice Chacha Mwita leo hii ama jana, leo saa 6 ama jana saa 6 ya usiku ilikuwa inafika tamati. Lakini si kwamba haiwezi ikakuwa extended. Mahakama inapokuja inasema kwamba uamuzi wetu kuhusu yale mambo yote ambayo tumejadili ni haya na haya. Ikiwa tunajibandua ama tunajiondoa jinsi ambavyo tumeshinikizwa, basi tuna extend interim orders tukisema kwamba hii file ipelekwe kwa jaji mkuu atafute jopo lingine la majaji, ama anaweza kuja waseme sisi tuko sawa, tumeamua kuendelea, na ikiwa any orders hazitakuwa extended pale, basi itamaanisha kwamba the new deputy president can be sworn in. Kwa hivyo mambo yote yatategemea uamuzi gani mahakama inachukua.
Nitachukua.
Ndio.
Asante wakili kwa kutufafanulia hayo. Njuguna, ni yapi ambayo kwa kuongezea yale aliyozungumzia Esther kama mtaalamu wa masuala ya uongozi ambayo huenda taifa likakumbwa nayo kwa kukaa bila msaidizi kwa rais, kwa sababu rais ana majukumu mengi na tumeona hata kwenye siku za nyuma kabla mchakato huu kuna baadhi ya shughuli ambazo alikuwa anazipeana kwa mdogo wake kwenda kwenye baadhi ya mikutano kwenye mataifa fulani ya nje. Hapa anapoondoka anaacha majukumu fulani kwa msaidizi wake. Sasa hivi kukosa msaidizi kunampatia changamoto gani katika kutekeleza majukumu yake na pia labda katika kuingiliana na masuala mengine ambayo taifa huenda yakawa yatakuwa yanaathirika nayo?
Kwanza kabisa ni tunaona ya kwamba Mheshimiwa Rais unajua kutokana na vile maoni ambayo tunapata kutoka kwa wanasiasa wa milengo yote mbili, tunajua ya kwamba yeye pia amehusika sana katika hii mambo ya kuimpeach naibu wake, na kwa hivyo sioni kama ako na changamoto kubwa kwa sababu ya kuwa hajapata nafasi ya ku fill that vacancy, kwa sababu hii ni mambo yeye mwenyewe alianzisha, na pengine na nikiangalia kwa mtazamo wangu ukiangalia yule ambaye ameteua kama atakaye replace Gachagua ambaye ni Kithure Kindiki, utaona ya kwamba kuna yale mambo pengine yalizingatia. Mimi kabla atangazie nani atapatia hiyo kazi, Nilikuwa nafikiria pengine ako na mambo tatu ambayo atakuwa akiangalia. Jambo ya kwanza nilikuwa nafikiria ndio achague naibu, lazima aangalie mambo ya uchaguzi ya 2027, kwa sababu tunajua vizuri most of the votes ambazo alipata kutoka kwa Mlima Kenya. Ile kitu ingine ambayo pengine angezingatia ni mambo ya succession yake ya 2020, 2032, akiwa na matumaini ya kwamba 2027 atarudi katika hiyo nafasi. Na pia jambo ya tatu pengine angezingatia ni mambo ya utendakazi, service delivery to the people. Na kulingana na uteuzi wake wa kuleta Profesa Kindiki, hayo mambo mawili ambayo nimetaja ya kwanza, sifikiri alitilia maanani sana. Kulingana na mimi naona ile kitu ambaye alizingatia zaidi ni utendakazi na service delivery to the people ambao walimchagua 2022. Hajazingatia sana vile atapata zile kula za 2027 haswa kutoka Mlima Kenya, kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Kindiki hana hiyo viga ya kumsaidia kuleta kula pamoja za Mount Kenya ndio zimfikie Mheshimiwa Rais. Lakini ukiangalia utendakazi wake, ile nafasi ambayo amepewa katika wakati amekuwa seneta pia akiwa majority leader kwa Senate, Professor Kindiki alideliver to the extent that hata wakati alikuwa anabaduliwa kama naibu wa speaker wakati wa Uhuru, pia unaona maseneta wengi sana walimsifu kwa ile kazi mzuri alikuwa anafanya. Akienda katika internal security, I mean, the Ministry of Interior, kuna kazi mingi sana ambayo ameweza kutekeleza. Mambo hii ya kuhakikisha kitu kama huduma, vitu kama the passports, hizo crisis ambazo zimekuwa, mambo ya usalama wa nchi. Tumeona siku hizi hatunanga shida yoyote ya mambo ya ushababu na hizo vitu zote. Kwa hivyo mimi nikiangalia Profesa Kindiki anajulikana zaidi kwa kazi yake, sio sana sana mambo ya siasa. Kama rais angekuwa anazingatia namna ya kurudisha kura za Mount Kenya, pengine angetafuta wale watu ambao wako na uwezo wa kumatch ile energy ya naibu wa rais ambaye anatoka Rigathi Gachagua. Pengine tungeona majina zingine ambazo pengine Wakenya wangeshangazwa nazo, kama watu kama Moses Kuria and such people ambao wako na uwezo wa kumatch ile vita ambayo sasa rais ameanza na naibu wake ambaye anaondoka. Kama angekuwa anazingatia mambo ya 2032 succession, I think kila mtu ambaye anachanganua hii mambo vizuri anaona vizuri Mheshimiwa Rais amekuwa sana akiegemea mambo pande ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Pengine angefikiria aanze kugalvanize votes za Western na pia kupackage huyu Musalia kama mtu ambaye ako na uwezo wa kumrithi 2032. Kwa hivyo mimi vile naona ni kwamba Mheshimiwa Rais, niko na hope na yeye ya kwamba the next 3 years with the person he has picked as a deputy president, he could be thinking more of how to deliver services, kwa sababu hiyo miaka 2 tuko na tunaona vizuri Wakenya hawaja kuwa wamefurahishwa na kazi vile imekuwa ikifanyika. So tuko na hope ya kwamba, na ningeomba Mheshimiwa Rais ahakikishe ya kwamba sio tu kufill hiyo vacancy ya deputy president, wacha tuanze kuona kazi ya Kindiki pia ikionekana katika service delivery kwa watu wa Kenya. At the same time pia ni vizuri pia tujue ya kwamba naibu wa rais kazi yake ni principal assistant to the president. If the work of the deputy president is to assist the president, you can only assist mahali umeulizwa na bosi yako uassist. Hata kama kuna ile kazi ya IBEC ambayo iko katika katiba ambayo naibu wa rais ni kazi yake peke yake, nafikiri Mheshimiwa Rais ako na sasa akiwa na nafasi ya kuwa na naibu mpya, pengine ataweza kumpatia majukumu mingi na aweze kumwachia nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu usipopatia mtu nafasi ya kufanya kazi, hata kama ako na uwezo hataweza kukupea delivery. Yeah.
Asante. Swali lingine ambalo Wakenya wamekuwa wakijiuliza kwenye mchakato huu mzima ni Tunaweza kutenganisha siasa kama taifa na sheria, kwa sababu tulipoanza kuzungumza leo mapema kwenye mazungumzo haya, hayo yamejitokeza kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo ni ya kisiasa tunayaona mahakamani, lakini pia tukumbuke kwamba mabunge yote mawili yameundwa na wanasiasa na tumepatia jukumu la kutengeneza sheria kwenye bunge la kitaifa likiwa bado limeundwa na wanasiasa. Na kama alivyotaja Njuguna, kuna nafasi ya kuwa mwanasiasa na bado kuwa kiongozi kulingana na katiba vile vile, kwa sababu pia ni haki yao ya kikatiba kuweza kuwania viti walivyowania na kupata kutoka kwa Wakenya. Ni yapi ambayo tumeyaona yakidhihirika katika kulinganisha masuala hayo mawili kwenye mchakato huu? Tukianza na Esther, alafu tutapata maoni ya wakili na Njuguna.
Very well. Ningependa kusema ya kwamba I remember wakati wa His Excellency Rais Mwai Kibaki tulikuwa tunaona Member of Parliament ako bado katika baraza la mawaziri. Lakini kwa wakati huo walikuwa wanaweza vizuri sana kutenganisha siasa na uongozi. Na ndiposa tunaendelea kusema ya kwamba the office kama ni DCI, DPP, judiciary na the public service ni mzuri sana kama wanaweza kujitenga kabisa na siasa, and especially wakati wanapo govern their jurisdictions in a way, like for example judiciary this afternoon and for the last one week tumeona ya kwamba judiciary inajaribu sana sana kujitenganisha na siasa za nchi, because what is ile iko katika meza ya judiciary, it's a political process, impeachment, eh? Kwa hivyo ni lazima waweke maarifa ya kutosha ya kwamba whatever ruling that we are going to give, it's totally non-political. Pia DCI na DPP, ndiposa hii nchi ipate kuwa na mwelekeo mzuri wa uongozi, ni lazima we depoliticize, tuna depoliticize agents of government ama kutoa, kutenganisha siasa na legal processes, kwa sababu if we mix the two, uliona majaji jana, majaji watatu walikuwa na wakati mgumu sana because some of the questions that are posed, maswali mengine ambao walikuwa
Wanaulizwa.
wanaulizwa ilikuwa highly political, na ingekuwa jaji anaweka a lot of wisdom ndio aweze kujibu in a way that it does not give a political connotation ama political results, because remember that katiba hii ya nchi ya Jamhuri ya Kenya imetenga hizi organs of government kama judiciary, imeita an independent organ, the DPP independent, the DCI independent, there's also the public service should not be politicized. Kwa hivyo going forward ni lazima hizi tengo tatu zinakuwa separated by politics. And for the longest time kutoka hata wakati wa President Uhuru Kenyatta tulikuwa na shida kubwa sana ya kuona tunaona ya kwamba wale hata mawaziri wanakuja katika serikali ni wale walikuwa na that presidential candidate, and I mean candidate kwa sababu wakati kiongozi yeyote ana run for office kama Uhuru ama Ruto, kuna wale watu ambao wanaandamana na yeye wakiwa wanasiasa. Now what happens in our systems ni ya kwamba wale watu ulikuwa na wao, some of, we call them sometimes political failures, hawakugana enough votes, eh? Ndio unapatia vyeo kuwa mawaziri, ndio unapatia vyeo kuwa ambassadors, ndio unawapatia vyeo kuwa wakiongoza katika public service. But I think on matters principles of good governance, it is very, very important to adhere to the separation of powers and separation of public service and depoliticizing of the government development agenda, ndio tuweze kuwa na results. So for this process, I know it is highly political because impeachment, it's a political process, but how can the judiciary inaweza kuweka maana yake ya independence of the judiciary away from politics, ndio ile mambo ambayo tutapata pale kuendelea mbele ikuwe ni mambo ambayo it's not politically influenced or politically informed.
Bila shaka, asante sana Esther kwa maoni hayo. Nitakuwa napata maoni ya wakili, namwona akitabasamu, aniambie iwapo anahisi tumeweza kutenganisha siasa na sheria mahakamani tangu mchakato huu kuanza. Sasa hivi naingia madukani nikitupa jicho yanayouzwa kule, lakini nitakuwa narejea na taarifa zaidi na kwenye mjadala huu ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.